Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawapenda wale wanipendao. Unajua upendo upo katika upana mkubwa sana. Upo katika upana mkubwa sana. Hebu muulize jirani yako, unaujua upendo? Mungu anapozungumza ninawapenda wale wanipendao, unajua ni kama wewe umwambie rafiki yako au umwambie mtu wako wa nyumbani mwako kwamba ninampenda yule anipendaye au ninawapenda wale wanipendao. Kwa nini unazungumza kwamba wale wanipendao? Kwa nini unazungumza kitu hicho? Iko sababu ya kuzungumza kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikia ukazungumza kwamba ninawapenda wale wanipendao, maana yake umekwisha kujua wapo wasionipenda. Hello? Umekwisha kujua wapo wanaonichukia. Lakini pia umekwisha kujua wapo wanaonipenda kinafiki. Wakiwa kwa watu wanaongea ninaompenda, lakini sio uhalisi ya kwao. Mungu atusaidie sana. Na hii ndio imekula hadi madhabahu ya leo. Wapo hadi watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii ambao wanampenda Mungu sio kutoka moyoni, wanampenda kwa maneno. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini heri yako ambaye unampenda Mungu kutoka kwenye vilindi vya moyo wako, kwa kuwa yeye naye anasema jioni ya leo anakupenda kwa upendo ule ule ambao umempenda yeye kwanza, na yeye anakuhesabia ya kwamba anakupenda 100%. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda wale wampendao. Kama humpendi, yeye atakupenda vipi? Chukulia hata kwenye familia yako. Chukulia kwenye familia yako. Yule unayemchukia, aidha mume wako, aidha baba yako, aidha mama yako, aidha mtu yeyote unaishi naye kwenye nyumba moja, alafu usimpende, yeye atakupenda kwa lipi? Hata akikuletea kitu kizuri, zawadi, hata akikuletea hata asante haitoki moyoni, unasema tu asante, hata haina mashiko ile asante. Mungu atusaidie sana. Hata angetenda zuri namna gani, bado hauwezi kumshukuru kwa kuwa moyo wako hauna upendo naye. Mungu wetu atusaidie sana. Hata kama angekununulia zawadi ya gari na ukaingia ndani ya gari, lakini ndani ya gari hauna furaha na huyo mtu. Umo ndani ya gari lakini hauna furaha naye. Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Anatunyeshea mvua, Biblia inasema ananyeshea mvua wema na wabaya. Na wao wanampenda kwa sababu, yani sio kutoka kwenye vilindi vya moyo wao, wanampenda ili mradi katenda. Wanampenda kwa sababu ya. Na hii imeingia mpaka kwa Wakristo leo. Tunampenda Mungu kwa sababu ya. Hebu muulize jirani yako, unampenda Mungu kwa sababu ya? Anasemaje? Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, usimpende Mungu kwa sababu unakula na kunywa na kushiba. Usimpende Mungu kwa sababu una furaha moyoni mwako ya kuletewa zawadi. Usimpende Mungu kwa sababu unavaa, unalala pazuri. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, hata kama hauni, hata kama hujavaa vizuri, mradi moyoni mwako unamjua ya kwamba yuko Mungu, yuko Simba wa kabila Yuda. Yeye anaweza kutetea, yeye anaweza kufanya. Hata kama leo hajafanya, kesho atafanya. Hata kama leo hasijala, usiku nitakula. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpende Mungu kwa sababu ya, usimpende kwa sababu ya, mpende kwa sababu ni Mungu, kwa sababu yeye ni jana, leo na hata milele. Mpende kwa sababu anakulinda, amekupa pumzi, uhai, na hivyo umshukuru kwa kila alichokifanya. Usimpende kwa sababu umeletewa kitu fulani na mtu fulani. Sijui kama unaelewa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Samueli. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Naomba mtu mmoja sana. Halazimishi mtu, ijapokuwa alinena ya kwamba utakwenda mbele zake siku zote. Na ndivyo ilivyo hata leo, warokole wengi wamepotelea ndani ya kanisa kwa kigezo hicho, kwa kigezo cha kwamba mimi tangu utoto wangu nimekuwa ni Mpentekoste na hadi uzee wangu huu nilionao bado ni Mpentekoste. Lakini hawajui ya kwamba amemwacha Mungu. Hawajui ya kwamba lile agano alilofunga nalo Mungu ni kwa sababu alisema ninawapenda wale wanipendao, lakini pia akarudia kusema kwamba ninawaheshimu wale wanaoniheshimu. Kumbe ukimheshimu Mungu naye anakuheshimu. Ukimdharau yeye pia anakuhesabia kuwa si kitu. Unajua ni bora kudharau kuliko kuhesabia kuwa si kitu. Sijui kama hii inaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri ya kudharau, ni heri ya kudharau. Bora angesema kwamba wanaonidharau nami nitawadharau, lakini hapa anasema kwamba wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu. Maana yake ule uthamani ulio nao, ile thamani ya mwanadamu inaondolewa kwako. Ile thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yako, Mungu anaiondoa, anahesabu kuwa si kitu. Na kumbuka, hebu jaribu kupiga picha kitu ambacho unacho unakipenda, alafu kiharibike, ukihesabie kuwa si kitu, alafu atokee mwizi aje akiibe kile kitu. Hivi utaumia moyoni? Au utasema afadhali kwa sababu hiki kitu kimenitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu atusaidie sana. Ukimdharau Mungu wetu aliye hai, yeye anakuhesabia sio kitu. Usipompenda yeye pia hakupendi. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini ni heri yako wewe unayemheshimu Mungu wetu aliye hai, maana anakuhesabia kuwa ni kitu mbele zake, maana anakuhesabia kuwa ni wa thamani, na ndio maana unalindwa na majeshi ya malaika pasipo gharama yoyote. Ni kwa sababu unamheshimu, ni kwa sababu unampenda, na ndio maana anainua majeshi kukulinda pasipo. Na saa zingine hata usiku unalala huombi, unalala tu, unalala huombi, lakini unaamka mzima. Mlinzi hauna, maombi huombi, mlango wenyewe komeo, mwizi akija kupiga hivi unafungukia ndani. Mungu wetu atusaidie sana. Ukimpenda huyu Mungu, yeye pia anakupenda. Hebu tufungue Yeremia sura ya 3. Tuangalie maneno ya Mungu mahali hapa, tuone kwamba Mungu sio dikteta. Mungu hakulazimishi kufanya vile unavyotaka, vile ambavyo anavyotaka yeye. Mungu anataka ufanye kwa hiari yako wewe mwenyewe. Usipompenda yeye anakuhesabia sio kitu. Hebu tuangalie Yeremia sura ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza. Yeremia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Wanadamu, mke wa mwanadamu akiondoka akaenda kuolewa kwenye nyumba nyingine, je, hiyo nchi haitatiwa unajisi? Lakini pia huyu mwanadamu anaweza akamrudia. Sasa anauliza pia na yeye kwamba je, kwa kanisa kwako wewe ambaye humheshimu Mungu, ambaye unatoka kwenda kwenye michepuko, unachepuka kwenye michepuko ya uongo, unachepuka kwenye michepuko ya zinaa, je, utamrudia Mungu? Ni swali sasa. Hebu jiulize swali. Kwa mfano, je, utamrudia Mungu? Je, umemwacha Mungu? Mungu ni mwanademokrasia kama nilivyotangulia kusema. Halazimishi. Anakuuliza tu wewe mwenyewe uchague. Je, utarudi? Kwa sababu kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako ukifanya, umekidharau, umekipiga teke. Amekwambia usizini, umezini. Amekwambia usiseme uongo, umesema. Masengenyo umefanya. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, unapiga umbea. Yaani unatoka kwa shosti ya Amina unaenda kwa shosti Zelda, ukitoka hapo ni mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kama vile unafanya ushuhudiaji wa Injili. Yaani ingefaa kile kijiji kikupe umisheni ili kusudi uhamasishe vizuri umbea. Na hadi wanakutafuta sasa hivi wakupige, kwa sababu ile ndoa umeichafua. Walikuwa na mazungumzo mazuri mke na mume, umewaharibia, na sasa hivi wanatafuta wakuumize kwa sababu ya kile ulichokifanya kwao. Umbea umeufanya kwao. Sasa Mungu anauliza, pamoja na umbea huo utamrudia yeye? Pamoja na mwanzo ulikuwa ni mwana maombi mzuri, mwanzo ulikuwa ni mshirika mzuri mwaminifu, na unakwenda mbele za Mungu kwa kila aina, yani kwa machozi, kwa kulia, kwa kuombolezea taifa, kwa kuombolezea kanisa, lakini sasa hivi yale umeyaacha. Mheshimu Bwana Mungu wako. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati. Jesus kabusaka. Kumbukumbu la Torati. Asante Roho Mtakatifu. Sura 28 kuanzia mstari wa kwanza. Asante Roho Mtakatifu. Tengeneza mambo yako ili Bwana akuhesabie kuwa ni kitu, ili Mungu akuheshimu. Unajua, kwa kile ambacho unakifanya kwa kutoka kumheshimu Mungu, na ndio maana hata majinamizi usiku haulali kwa furaha. Usiku hauna furaha na usiku. Inapofika asubuhi unasema asante Yesu kwa kuwa umeniona. Ikifika saa 12 jioni huna furaha tena na usiku. Kwa nini? Umemwacha yeye aliyetumaini. Umemwacha yeye aliye wokovu wako. Umemwacha yeye ambaye anastahili kukulinda. Na yeye kwa sababu hiyo anasema na mimi nakuacha. Naye anasema na mimi sina furaha na wewe. Na ndio maana majinamizi yanaweka kambi kwako. Na ndio maana majini yanaweka kambi kwako. Ni kwa sababu haujamrudia Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee mahali pale.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya dunia.
Yes.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Hebu rudia tena moja hapo.
Narudia.
Twende sawa sawa.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
kwa bidii
Sio kusikia tu. Sikia kwa bidii.
kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Ukisikiliza kwa bidii uyatunze. Uyatunze na kuyafanya yale yote ambayo Mungu anakuagiza leo.
ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo sasa Bwana Mungu wako
atakapokutunza juu ya mataifa yote ya dunia.
atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Na baraka hizi zote ndipo zitakapokujilia. Yaani baraka zote zinakujilia kwa sababu umeshika, umetunza, umetenda yale yote Mungu anakuagiza.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sijui kwa nini ameanza kubariki, kwa nini ameanza sijui mjini, sielewi. Kwa nini ameanza kutabarikiwa mjini na wewe uko mjini mahali hapa? Tuendelee.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa wanyama wako.
na uzao wa wanyama wako. Tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafundishwa mahali hapa, kumbe tukisikiliza maneno ya Mungu, tukayasikiliza, tukayatendea vile ambavyo yanataka, ndipo baraka hizi zote zinatujilia sisi. Amen. Ndipo baraka zote zinatujilia. Lakini ni mpaka tumesikiliza. Unajua watu wengi tunapenda kusikiliza tu unabii. Tunapenda tu kusikiliza unabii. Oh, Bwana atakubarikia. Ninaona nyota yako ya kijani imetoka kidogo pembeni, lakini njoo toa mbegu mahali hapa. Wewe Shida ni neno la Mungu unaliacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Unabii siku hizi wamekuwepo manabii wengi na sielewi inakuwaje nabii hivyo sawa. Lakini manabii, nabii wa kweli, nabii wa kweli. Hakuna unabii unaokuja kwa matakwa ya mwanadamu. Leo kuna manabii wanasema, yani inaanza kwanza anatoa utangulizi. Can I prophesy? Yes, prophet. Yaani anatanguliza kwanza, nataka nikupe unabii. Haya baba, toa unabii. Sasa unabii unakuja kwa matakwa ya mtu, lakini Biblia inasema, lielewe neno la Mungu. Biblia inasema hakuna unabii unaokuja kwa matakwa ya mwanadamu. Unabii unatolewa kwa Mungu. Yeye Mungu akitaka anatoa unabii kwa wakati sahihi, kwa wakati anautaka yeye. Sio mwanadamu anakwambia nataka nikupe unabii, alafu na wewe unasema sawa baba nitabirie. Huo unabii utatabiriwa, lakini sio wa kimungu. Na usipokuwa makini utaambukizwa na roho za kipepo ndani ya unabii. Mungu atusaidie sana. Usipende unabii bila kushika neno la Mungu. Usipende kutabiriwa na kila mtu. Kuna watu watakutabiria zitatoka na roho zitaambatana na unabii. Badala ya maisha kuwa mazuri, maisha yatazidi kuwa mabaya. Badala ya baraka kufuatana na wewe, zile ambazo nabii alizokuwa anazitamka inakuja laana juu yako. Mungu wetu atusaidie sana. Unabii unatoka kwa wakati sahihi, kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa matakwa ya mwanadamu, sio kwa kuwa mwanadamu ametaka akupe unabii. Hiyo haijawahi tokea. Unajua watu wanaweka na maandiko ya kujilinda, wanasema sikiliza, Ezekieli akampelekwa katika bonde la mifupa mikavu, alafu akaambiwa Ezekieli, toa unabii. Sasa ukizingatia, hebu iweke kichwani hii, Ezekieli alipelekwa na nani kwenye shimo? Alipelekwa na nani? Aliyemwambia kutoa unabii ni nani? Ni akili ya Ezekieli? Halo? Ni akili ya nani ilimwambia toa unabii? Sasa hawa wanaojilinda na maandiko ya kwamba Ezekieli alitoa unabii, inatoka wapi hii? Haingii kichwani. Wanajiita mitume na manabii. Unajua mitume tunaowajua sisi mitume hawakukaa sehemu moja. Mitume walianzisha makanisa. Akianzisha kanisa likifikia umri fulani, analeta mchungaji, yeye anaenda. Sasa leo mitume wa leo wanakomana kanisa mpaka la watu 2000. Alafu mimi ni mtume na nabii. Sasa mtume gani hutoki? Mtume toka basi sasa, mtume ukafyeke kule vijijini kule, wanahitaji neno. Mimi ni mtume wa mjini. Mungu wetu atusaidie sana. Baraka zinakujilia pale ambapo umeshika neno la Mungu. Baraka zinakujilia pale ambapo umefanya mapenzi ya Mungu kikamilifu. Utembee katika neno lake, uliishi neno lake, ushike neno lake. Hapo ndipo anasema, ndipo nitakapokubarikia kuanzia mjini. Ukishika neno lake, ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Mjini utabarikiwa, mashambani utabarikiwa, na kila jambo unalolifanya nitalibarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale ambapo umekubali kutenda mapenzi ya Mungu. Ukikubali kuishi katika neno la Mungu, ukikubali kuishi katika mapenzi yake. Unajua watu wengine wanawaza hivi, anapoongea hivi mbona ni kama vile anaongea na watu ambao hawajaokoka. Nisikilize. Wengine wamepotelea humu humu. Wewe kama umeokoka ni wewe peke yako, utajua mwenyewe. Mimi nasema kile ambacho Mungu anataka niseme kwako. Amen. Amen. Hallelujah. Ishi katika neno. Ishi katika mpango wa Mungu na baraka utaziona zikimiminika katika maisha yako. Malango yatafunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kwa sababu umekubali kuishi katika neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea katika mpango wake, ishi katika mpango wake, kaa katika mpango wake, tembea ukimtafakari yeye Mungu ambaye amekuweka kuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zenyewe zipo tu, miujiza yenyewe ipo tu. Unajua miujiza ni matokeo tu. Miujiza ni matokeo ya kulijua neno la Mungu, ni matokeo na sio sehemu, yaani ni sehemu ndogo sana ya maandiko. Na ndio maana Biblia inasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Alafu katika Marko 15 anazungumza hapo, anasema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kwa nini anasema hivyo? Ishara zitaambatana na waaminio, maana yake kumbe unapoamini neno likakaa ndani yako, ndipo ishara inakuja juu yako, inakufuata kwa sababu umelikubali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara na miujiza sio sehemu kubwa ya kutawala maisha yako. Sehemu kubwa ya kutawala maisha yako ni neno la Mungu, na ishara na miujiza inafuata katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ibada nyingi hazina neno, zina unabii tu, zinaktabiriana tu. Ukiingia ibadani mwanzo mwisho ni kutabiriana tu, kutabiriana. Sasa kama unayemtabiria hujampa msingi wa ule unabii, unabii utakaa wapi? Ni lazima ufundishwe neno, ni lazima ulijue neno, uishi katika neno, alafu unabii ukafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka, ishara na maajabu na miujiza, hadi hata ungepindua milima na nini na nini na nini, kwa sababu yote hayo hata shetani anafanya. Hiyo haitutishi. Tunachotishwa nacho ni neno la Mungu lililomo ndani yako. Shetani hatishwi na ishara na miujiza unazofanya. Hatishwi na ushuhuda unaofanya, unaombea watu wanapona. Hiyo kawaida. Kuombea watu wakapona, hiyo simple sana. Ombea tu wapone, lakini ndani yako ni nani aliyemo? Mtawala mkuu wa moyo wako ni nani? Mume wako kama bibi harusi ni nani? Mungu wetu atusaidie sana. Mume wako kama bibi harusi ni nani? Je, ndiye anayetenda hayo? Ishi katika neno, mtu wa Mungu. Tembea katika makusudi yake. Tembea katika kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Uishi sawa sawa na Kumbukumbu ya Torati tulivyosoma mahali pale. Usitake ishara na miujiza. Na wengine wanatamani hadi kuhama kanisa waende kwa nabii fulani wakapewa unabii. Je, unabii huo ndilo kusudi la Mungu? Ndilo kusudi la Mungu amekuitia? Mungu wetu atusaidie sana. Ishi katika mapenzi yake. Baraka zitakujilia pale ambapo umetenda mapenzi yake. Na yeye anasema ninawapenda wale wanipendao, wale wanaonitafuta wataniona. Utamuona kwa njia ya baraka, utamuona kwa njia ya uzima, utamuona kwa njia ya watoto wako kufaulu masomo, utamuona kwa njia ya watoto wako kufanikiwa kimaisha, lakini hautamuona ukiwa hauna neno la Mungu. Ishi katika neno la Mungu, tembea katika mapenzi yake, na ndipo baraka utakapoziona zikiambatana na wewe, kuanzia mjini, katika kazi yako, katika biashara yako, na hata mashambani kule ambako unafanya kazi za mikono yako. Mungu pia utamuona kule akitamanakia kazi yako, maana yeye atakuheshimu. Yeye atakuheshimu. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Mmekasirika? Mmekasirika. Mmekasirika kuambiwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ishi katika mapenzi ya Mungu. Tuishi katika neema yake. Tuishi katika vile ambavyo Mungu anataka tuishi, tuwe. Yeye anavyotuamulia tuwe, na sisi tuwe vile vile. Amen. Amen. Tusifanye kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Tutembee vile ambavyo Mungu anataka tufanye. Karabosaka. Usifanye vile ambavyo umeamuliwa na mtu fulani ufanye.
Na wengine wao mpaka hati wazazi wao au waume zao au ndugu jamaa wanapozo wanaishi wamewafanya kuwa wafungwa, kuwa mateka wao, na badala ya kuachia uhuru wa kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa vile visheria ambavyo vimewekwa na hao watu wao, wameshindwa kumwabudu Mungu kikamilifu kwa sababu ya hao watu. Na hivyo hata anapokuja hapa kanisani kumwabudu Mungu, anamuona huyo mtu amesimama badala ya kumwona Mungu wake aliye hai. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Na wengi wao wameanguka katika kwa njia tofauti tofauti. Aidha wakiwa hapa mjini ni warokore wazuri, lakini wamejikuta wameingia katika maagano makubwa na mazito, na leo wanashindwa kujiondoa katika maagano hayo, kwa kuwa waliingia wao hawakujua kama wanaingia katika maagano, wakajikuta wamo katika maagano, na leo maagano hayo yanawatesa, na leo maagano hayo yanawasumbua. Mungu wetu atusaidie sana.